Wapendwa katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, ni muda na wakati mwingine kama huu Mungu ametupa neema ya kuja mbele zake na kulitafakari neno lake takatifu. Mwendelezo wa somo letu kuu lalosema kila hatua pamoja na Mungu. Kila hatua pamoja na Mungu. Na leo hii ni sehemu ya 5 yenye kichwa kinachosema ndoa. Ndoa ni taasisi ambayo imeasisiwa na Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe ndio muasisi wa ndoa. Ukiangalia maandiko matakatifu kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka cha Ufunuo, hakuna sehemu ambayo Mungu anaonyesha kwamba watu wawili watakutana na kuwa mwili mmoja. Ni kwenye swala la ndoa tu. Hivyo tujue ya kwamba na tutambue ya kwamba muasisi pekee wa ndoa ni Mungu mwenyewe. Tukiangalia kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza mstari wa 28, neno la Mungu linasema, Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu amebariki ndoa. Mungu ametupa neema au ametupa baraka ya kuongezeka katika ndoa zetu na kutawala na kutiisha. Kwa maana yeyote yule ambaye anatawala, yeyote yule ambaye anatiisha au anaamuru, ni kwamba ana nguvu, ana uwezo. Tukiangalia pia, ili tuweze kukaa katika hizi baraka za Mungu, tuweze kuwa na maongezeko, tuweze kumzalia Mungu matunda na matunda yetu yapate kudumu, tuweze kutiisha, tuweze kumiliki katika nchi. Mungu anatuonyesha maneno machache ambayo mimi kama mume ninatakiwa nisimame nayo au niyaishi katika ndoa yangu, na mimi kama mke ninatakiwa niyaishi katika ndoa yangu. Tukiona katika kitabu cha Efeso sura ya 5 mstari wa 22, neno la Bwana linasema, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Mwanamke au wake zetu wamepewa jukumu la kutii waume zao. Utii unaendana na unyenyekevu, utii unaendana na usikivu, utii unaendana na upole, utii unaendana na wema, utii unaendana na kiasi, kujali. Na sisi waume, Mungu ametuambia katika Waefeso 5 ule mstari wa 25 ya kuwa enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Wanaume tumepewa maagizo ya kuwapenda wake zetu kama vile Kristo Bwana na Mwokozi wetu alivyoacha enzi na utukufu na mamlaka mbinguni, akaja kwetu, akachukua mwili, akaja kwetu, akakaa nasi ili tuweze kupata wokovu. Nasi waume tumepewa jukumu au maagizo hayo ya kuwapenda wake zetu. Tuwapende kwa moyo wetu wote, tuwajali, wasipungukiwe na kitu kadiri Mungu anavyotubariki, wasipungukiwe na chochote, kwa maana neno la Mungu lasema ya kuwa sisi waume Tukiwapenda wake zetu tunajipenda sisi wenyewe. Hivyo tumwombe Mungu, tumwombe Bwana wetu Yesu Kristo aweze kurejesha misingi au aweze kurejesha yale matendo mema ambayo yeye mwenyewe ametuagiza tuyatende au tuende nayo au tuishi nayo katika ndoa zetu.